Star Extension Media Pro ni kituo chako bora cha matangazo kwa njia ya mtandao kwa habari mbalimbali toka duniani kote, vipindi vya nyimbo za Bongo Flava, vipindi vya nyimbo za Injili, filamu za Kiswahili na vipindi vingine vingi. Ni hapa Star Extension Media Pro. Kamata fursa kama wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nyimbo za Bongo Flava,
Ila majibu ya upendo ulishakosa.
mwigizaji wa filamu.
Wewe kwenda kuonana na wewe dada yako tu ndio unasema unachoka. Unachoka nini sasa?
Kama mimi kwenda kuonana na dada yangu kimekukera basi.
Usikose fursa hii ya kutangaza kazi zako. Star Extension Media Pro inakupa ofa ya kukutangaza kwa miezi 6 bure kabisa bila malipo yoyote. Star Extension Media Pro kwa sasa inapatikana kwa njia ya mtandao wa Facebook na YouTube. Star Extension Media Pro, tupo karibu na wewe.
Wasikilizaji na watazamaji wa Star Extension Media Pro Kalemi, asante kujiunga nasi. Tumetangaza toka Kalemi, jiji kubwa la jimbo la Tanganyika ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Msikilizaji na mtazamaji wa Star Extension Media Pro Kalemi, ya kujua ni kwamba mwanadada Deborah Nyembo, mwimbaji wa nyimbo ya gospel, ameandaa tamasha ama mega concept huko Norway ndani ya tauni ya Oslo. Mwenzangu Didier Doctor ambaye ni mwandishi wa habari kwenye Star Extension Media Pro Kalemi, na mwalika ndani ya studio atuambie hiyo concept itakuwa namna gani. Mwenzangu Didier Doctor, kwanza utuambie Deborah Nyembo ni mwimbaji wa aina gani?
Asante sana kaka Ombeni Jean Paul. Unajua dada Deborah Nyembo kwa wale ambao wamfahamu ni msanii mkubwa sana upande wa zile nyimbo za gospel, nyimbo za injili. Ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Utamkumbuka hata mwaka jana alikuwa anafanya vitu vizuri sana upande wa gospel, wa zile nyimbo za kwaya, nyimbo za injili, na ni msanii ambaye kweli ni mmoja kati ya wale ambao wanakuwa wanafanya vizuri kwenye sekta ya gospel, kwenye sekta ya mziki wa injili. Dada Deborah Nyembo ni msanii ambaye yuko maarufu sana pia katika utendaji kazi wake, haswa zaidi katika sekta hiyo ya gospel ya injili. Yani ni msanii ambaye kwa kifupi anakuwa na sifa kubwa katika kazi yake ambayo anakuwa anaifanya injili. Ni msanii ambaye tayari ameshawahi kufanya vitu vingi. Atakuwa ameandaa vile vile album ambayo inaitwa Launching Vol 3 ama albamu ya tatu hiyo mega concert ambao anakuwa anaiandaa. Kwa hiyo dada Deborah Nyembo aliona bora awe anaandaa hiyo mega concert ama hiyo tamasha.
Vipi kwa hiyo tamasha, ni wasanii ngapi walioalikwa ama ni peke yake Sister Deborah Nyembo ndiye atafanya hiyo tamasha?
Ya, kuhusu swali lako ambao unaniuliza ama unanioji kuhusu waalikwa, ni kweli hakuna gisi msanii mkubwa kama huwa aendeshe concert ama tamasha peke yake mwenyewe, haiwezekani. Kwa hiyo yeye alikuwa anajumuisha ama kushirikisha na kualika wasanii wengine ambao ni maarufu pia ulimwenguni. Na nikielekea upande wa kule Tanzania, kuna kuwa msanii ambaye pia anakuwa na jina katika upande wa mziki wa injili ama gospel, namzungumzia pale dada Christine Shusho ambaye pia ni msanii mzuri, utamkumbuka na nyimbo nyingi naye pia ambao tayari ameshawahi kuziachia. Kuna kama vile Napenda Nione Ukinitendea, Mtetezi. Kwa hiyo ana nyimbo nyingi sana dada Christine Shusho. Msanii mwingine ambaye amealikwa ameitwa dada Upendo. Upendo pia ni moja kati ya wale wazuri waalikwa ambao watakuwa wanatumbuiza siku ile kwa Norway Oslo. Kuna kwa mwalikwa mwingine kutoka kule Afrika Kusini ama South Africa, anaitwa kwa jina la Sister Zaza. Anaitwa Zaza, ni mwimbaji pia mzuri wa gospel kaka Ombeni na wale watazamaji wote wa Star Extension Media Pro, kwamba natumai kwamba kazi itakuwa nzuri sana, kazi itakuwa bora sana siku hiyo. Hiyo tamasha itakuwa ni bonge kweli, yani ni kitu ambacho hakijafanyika huko Oslo, sasa kinakuja kufanyika kupitia mawazo na maoni ya dada Deborah Nyembo. Na kuachana na hiyo kaka Ombeni Jean Paul, labda niwafahamishe wasikilizaji, nikibakia kule Norway Oslo ambako kutafanyika hiyo tamasha, kuna pia waalikwa wengine kama vile kaka Papi ni mwalikwa pia kwenye hiyo tamasha. Kuna vile mwenzangu, kuna mwimbaji mwingine kama Solomon pia atakuwa amealikwa huko. Ni mwimbaji ambaye anafanyia kazi huko Oslo Norway. Kuna vile vile mwimbaji mwingine nimzungumzia hapa anaitwa Sister Sarah.
Naye pia anafanya vizuri. Utakuwa na mtazama huko huko Oslo kwenye hiyo tamasha bonge sana. Na vile vile kunakuwa mwimbaji mwingine maarufu pia ameitwa Sado, pia ni mwimbaji mzuri anafanya vizuri upande wa gospel. Kuna SG Lucas naye pia yuko kule. Msanii mwingine ameitwa Majol, naye pia atakuwa kule kule, atakuwa anajumuika. Kwa hiyo kaka Ombeni Jean Paul, ni wasanii wengi kabisa na wengine ambao labda sikuwataja hapa, ila watakuwa wana perform huko, watakuwa natumbuiza stage moja na dada Deborah Nyembo.
Didier Doctor, utuambie ni tarehe gani hiyo tamasha itafanyika huko Oslo?
Na kuhusu tarehe kaka Ombeni ni kwamba hiyo tamasha itakuwa nafanyika ni mnamo tarehe 20 Mei mwaka huu tunao 2017, yani tarehe 20 Mei ndio ilo bonge la tamasha litakuwa nafanyika huko Oslo, Norway. Kwa hiyo wale wapendelevu wa mziki wa Injili kutoka manchi tofauti, mabara kadhaa, wanakuwa naalikwa sana kuhudhuria kwenye hilo tamasha, na naona utukufu wa Mwenyezi Mola mtakuwa na upata hapo hapo, maana hawa waimbaji ambao nawataja kwenye list hapa ama kwenye orodha ni waimbaji ambao maarufu na wamewahi kufanya vitu vizuri na wamewahi kufanya kabisa mambo mengi katika sekta hii ya muziki wa Injili ama wa gospel wa kwaya, na vile vile wale ambao ni wapendelevu wa muziki huu wa Injili kutoka kule Australia, kutoka kule UK ama Uingereza, kutoka kule sijui maeneo ya USA na mainchi mengine, Italia, sijui wapi, yani mainchi mengine mengine, hata Afrika pia kuna wale wapendelevu ambao wanapenda sana muziki kule Afrika Kusini. Mnaweza pia wanaweza kujumuika pia kwenye hiyo tamasha. Yani tarehe labda niwakumbushe tu ni tarehe 20 Mei mwaka 2017, yani ni kwa hivi tu karibuni hilo tamasha litakuwa nafanyika. Na mengi zaidi kuhusu hiyo tamasha basi mimi nitakuwa labda kaka Ombeni kwa kuachia, atakuwa naomba tu wale wapendelevu sana wa Star Extension Media Pro kuendelea kujumuika moja kwa moja na Star Extension Media Pro, maana watakuwa wanafuatilia kila mpango na kila harakati, kila utaratibu kuhusu hiyo tamasha ambao dada Deborah Nyembo anakuwa naiandaa. Na nikukumbushe tu kwamba Star Extension Media pamoja na management yake yote nzima iko nyuma kabisa ya tamasha kama na hili, inakuwa nasindikiza na kusapoti tamasha kama na hili kimaandalizi. Kwa hiyo mambo mengi sana Star Extension Media Pro inakuwa pia inachangia kwa kukamilisha maswala kama na hii.
Msikilizaji na mtazamaji wa Star Extension Media Pro Kalemi, ni hapo maongezi na mwenzangu DJ Dr. Olombwe imekuwa imemalizika. Mimi kwa majina nimeitwa Jean Paul Ombeni na pigia pongezi Chief Executive Athanase Mukeya ambaye anapatikana huko Angleterre, aliyefanya maajabu yake ili kwamba tusikike na utizame Star Extension Media Pro Kalemi. Nampikia pongezi sana mwenzangu DJ Dr. Olombwe, sote chini ya uongozi wake coordinator manager Christian Bjorgen akiwa huko Norvege. Na nyinyi wasikilizaji na watazamaji wa Star Extension Media Pro Kalemi, musikose kuhudhuria kwenye hiyo tamasha ama mega concept huko Oslo.
Cheza, cheza, cheza.
Umenifanya ning'are.
Bahlala be, bahlala be.